Na tunamwona vipi akija kule Yerusalemu? Sasa wakati wake umefika. Vile anajitambua kama mfalme. Mfalme ana nini? Ukiona mfalme, hata tufikirie kama sisi hapa Kenya, rais akija anakuja na convoy, sivyo? Mapikipiki kama 700 sijui zinamfuata hapo mbele. Gari yake unaona ma security guard hapo kando. Wakikimbia hapo. Wamevaa masuti safi safi na mapistol hapo nyuma. Unaona huu ni utukufu wa rais. Magari sijui yamemfuata kule nyuma kama ngapi. Yengine kama 10 zimekimbia hapo mbele. Na huwezi hata mkaribia. Na hivyo ndio wafalme wa kidunia. Hivyo ndio wanaonyesha utakatifu wao, sivyo? Lakini huyu mfalme huyu aliyeahidiwa, utukufu wake tunauona wapi? Urembo wake, kwa sababu urembo wake tunauona wapi?
Nilikuwa nataka kupatia hiyo mhubiri 200 ya
You can nini to me, I'll give it to him.
Haya, soma, fungua Biblia.
Sasa sina change.
Fungua hiyo Biblia ambayo tumekupa. Fungua mlango wa 12. Tusome tu, tufuate, tuone utakatifu wake uko wapi. Ya kwanza ni katika zile kazi ambazo amezifanya. Zile kazi ambazo amezifanya. Katika huku kutembea kwake Galilaya yote na hizi sehemu zote, utaona kwamba hata ukisoma katika zile vitabu zingine, Luka, Marko, hawa watu wanamsifu kwa sababu ya yale mambo makuu ambayo wameona. Katika hichi kitabu cha Yohana inasemekana kwamba wale ambao walimshuhudia akimuinua Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa na Yesu akamwacha akae kule kaburini siku ngapi? 4. Kwa sababu hao Wayahudi walikuwa wanatambua kwamba baada ya siku 3 ndio roho inatoka mwili. Inatoka mwili. Yaani alihakikisha amekufa kabisa. Amekufa kabisa. Hadi wakati alipokuja kule kaburini wakasema toa hilo jiwe. Wakamwambia Bwana, yuanuka. Yuanuka. Nakwambia kuna wale ambao wako katika dhambi wanakaa hivi hivi, bado ukiwaangalia wanakaa bado warembo, huwezi tambua. Lakini Yesu anataka kuonyesha kwamba kuna yule ambaye amekaa katika dhambi hadi hiyo anafanya nini? Ananuka. Yuanuka. Hadi wale wengine hawataki kufungua kaburi. Huyo pia Yesu anatoa, hata huyo pia anamuinua kutoka huko. Yule ambaye amekaa kaburini siku 4 na hadi ananuka, Yesu ana nguvu ya kumwambia, alimwamrisha, alisema fungua hiyo jiwe. Jiwe lilipofunguliwa, alisema nini? Lazaro, toka nje. Aliamuru mtu aliyekufa aamke. Alimwamuru yule ambaye alikuwa amekufa siku 4 hadi yuanuka. Hadi watu walipoona wakastaajabu na wakatukuza Mungu. Lakini hawa Wafarisayo ambao walikuwa wanataka kumuua walimtukuza Mungu walipoona haya. Walifanya nini? Nataka kukuonyesha dhambi inafanya nini. Hawakuendelea kupanga zaidi jinsi ya kumuua, lakini pia sasa walitafuta njia vipi wangemuua Lazaro pia. Sasa hawataki kumuua Yesu, wanataka kumuua Lazaro pia. Kwa sababu gani? Sababu watu wanamwamini Yesu, sababu yule ambaye alikuwa kaburini siku 4 aliamrishwa na akafanya nini? Akaamka. Hawataki sasa, wanataka kumuua Lazaro pia. Ona ugumu wa roho, ona ugumu wa roho ambayo inaweza kutendwa na dhambi. Hadi ukiona jambo kuu, kuna wale ambao Mungu amewaadhibu, kuna wale Mungu amewaonyesha mambo makuu, lakini dhambi bado imewateka nyara. Nakwambia ile ambayo inaweza kukuokoa pekee ni damu ya huyu Mwenyezi Mungu iliyomwagika kule msalabani. Amen. Na huyu anaweza kuamrisha yule ambaye anaoza. Nakwambia usiseme leo Yesu hawezi kunikubali kwa sababu nimeoza. Wewe sasa ndio Yesu anataka kutumia. Wewe sasa ambaye unasema umeoza, wewe ndio utatumika vile Lazaro alivyotumika.
Hadi wengine ushahidi wao unakuwa ni wewe.
Mwambie akimalizia akimaliza kupeana mandazi asipeane tena watu wengine.
Wengine wanakuja kwa msalaba kwa sababu yako wewe, kwa sababu wameona nguvu za damu iliyomwagika kule Golgota. Ni wewe, wewe ambaye unasema nimekuwa mlevi sana, wewe ambaye unasema nimekuwa mzinzi sana, wewe ambaye unasema mimi nadharau watu na wakejeli, mimi ni mwizi, mimi nimejaa wivu, wewe ambaye hadi unabaka watoto, wewe uliooza, wewe ndio Yesu anakutaka wewe. Ataonyesha.